Wa chuo cha kiteknolojia cha reli cha Tabora TILTEC umeomba kusajili chuo hicho na kuwajengea uwezo wa wanafunzi ili waweze kusimamia mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa. Hayo yamesemwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa aliyepo kwenye ziara ya kukagua miundombinu iliyo chini ya wizara yake mkoani humo. Taarifa ya mwandishi wetu inafafanua zaidi.
Mara baada ya kutembelea chuo hicho, Waziri Mbarawa alielezea mpango wa serikali wa kujenga ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge ambao unatarajia kuleta mapinduzi makubwa usafiri wa reli, si kwa wasafiri tu bali hata kwa wasomi wanaosomea fani kuhusu teknolojia ya reli, nao wana neema kubwa ya kufaidika na mapinduzi haya. Kutokana na mabadiliko hayo makubwa katika usafiri wa reli, kutahitaji watendaji waliobobea katika sekta hiyo, kitu kilichomsukuma Profesa Mbarawa kuuasa uongozi wa chuo cha teknolojia ya reli kuongeza juhudi ili chuo hicho kiweze kusajiliwa haraka iwezekanavyo na wanafunzi kupata elimu bora zaidi.
Mimi nimefurahi sana leo na nimetumia muda mwingi kuongea na mkuu wa chuo. Kana masuala mengi. Chuo hichi kimesajiliwa, kitasajiliwa lini? Sababu hayo ndio masuala msingi. Huwezi ukasoma pahala chuo ukiwa umeenda tu hakijasajiliwa, unakuwa unapata karatasi tu vile valueless. Lazima tuongee fact, this is ni fact, huu ni kweli. Tuwe lugha za kuwasaidia hawa wanafunzi. Kuna walimu wengine wako very arrogant, wakija wanaambia wewe huwezi kusoma, ondoka. It's not appropriate. Mtumie lugha ya kuwasaidia vijana hawa.
Aidha, wanafunzi walipata fursa ya kumuuliza Waziri Mbarawa maswali juu ya mambo mbalimbali yanayohusu sekta.
Kuna idadi kubwa ya wahitimu wa chuo cha reli bado hawajaajiriwa. Wataajiriwa lini? Maana hawana sehemu nyingine yoyote ya kuajiriwa isipokuwa shirika la reli.
Ujenzi wa reli unachukua takriban miaka 3. Reli ile kwa mtazamo huo itamalizika mwaka 2020. Kwa kipindi hichi huwezi ukamwajiri mtu sababu hakuna reli inayokwenda. Tutalolifanya sasa, tutawachukua hawa vijana tuanze kuwafundisha, kuwatrain.
Nilikuwa naomba tuwe na mikopo kama vyuo vingine.
Tunawapa watu mikopo wa maeneo ya digrii, tena digrii specific, sio zote. Uko mbele nafikiri tutaliona kama itanini, lakini mpaka sasa hivi hakuna hiyo sera ya serikali kuwalipa watu wa diploma mikopo au kuwapatia mikopo. Makusanyo tunayopata tunapeleka kwenye elimu kule, tunapeleka hospitali, tunajenga miundombinu, tunafanya kila kitu. Hatuna uwezo wa kufanya everything.
Florence Mavindi, TBC.